Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media? Kama ndo mara kwa kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Mama Dangote aweza kufunga ndoa ya mkeka na bwana mkubwa Uncle Shanti. Kumekuwa na maneno mengi ambayo yamekuwa yakizushwa sana mitandaoni na kusema bibie huyu ameweza kupata kibenteni mwingine nje ya nchi, lakini leo hii ameweza kuwadhihirishia kwamba yeye si mwanamke ambaye anayetaka kuweza kupata mauzo, na hili jambo limeniumiza sana, na binafsi natamani kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora, lakini kuna watu wanataka kunifanya nijisikie vibaya. Mimi binafsi ninaamini katika haya yote ambayo ninayoyapitia, Mungu atasimama nami kwa sababu nimekuwa nikiongelewa sana katika maisha bila sababu ya msingi. Hivyo ninakiri kwamba na kusema kwamba nitapambana na kila mtu ambaye atakayeweza kuniongelea vibaya, kwa sababu sipendi kuweza kuona mtu akiniongelea vibaya. Na tuliweza kuona Diamond Platnumz na yeye aliweza kuliongelea hili kisha akasema sipendi kabisa kuona mama yangu anaongelewa vibaya, hichi kitu kinanikata na kinaniumiza sana, lakini nimekuwa nikilizungumza hili mara kadha wa kadha, lakini nimekuwa sipati ufumbuzi wa majibu yangu, na mimi leo hii nataka nifunguke kwamba anatamani kuweza kuona kila kitu kinakuwa katika ustadi ulio imara. Na Diamond Platnumz yeye alimpongeza sana pia mama yake kwa kuweza kufunga ndoa, kwa sababu alikuwa anamsihi sana mama yake aweze kufunga ndoa, lakini mama yake alikuwa anagoma na kusema kwamba haiwezi ndoa, kwanza yeye ni mtu mzima, umri umeshaenda, hivi hataki kuweza kuona haya yote ambayo yanayoendelea kwa kipindi hiki. Anatamani kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora, kwa sababu kumekuwa na mambo mengi ambayo yanayoendelea katika maisha, na wengi wao wakasema yatupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kiwe katika misingi iliyo imara. Lakini Zuchu aliweza kuliongelea hili kisha akasema kwamba yatupaswa kuweza kuhakikisha kila linalotokea katika maisha liwe katika misingi iliyo imara, kwa sababu watu wengi hawaamini kwenye vile ambavyo wanavyoamini. Kumekuwa na maneno mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa, binafsi nimetokea kuchukizwa nayo na nimeshindwa kabisa kuweza kuelewa. Leo hii ninakiri na kusema kwamba muweze kumpumzisha huyu mama. E bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo anavyozidi kuona mama yetu anazidi kupewa sifa kutokana na zile kazi ambazo amekuwa akizifanya katika maisha, na amekuwa moja kati ya mtu ambaye anatamani kuweza kuhakikisha anafika mbali zaidi katika maisha yake. Bwana, mambo ni mengi, mimi nikusihi kama ndo mara kwa kwanza usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia.